Na mtazamaji, waumini wa dini ya Kiislamu wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hii leo. Viongozi wa ukanda wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wametaka amani kudumishwa katika mwezi huu mtukufu. Viongozi hao wamesema Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wanapaswa wazungumze ili waelewane ili kukomesha maandamano ambayo yanaharibu uchumi.
Naam, ni siku muhimu kwenye kalenda kwa ndugu zetu Waislamu wanapoanza mfungo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na viongozi ama maimamu kutoka ukanda huu wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wanamtaka kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga kuahirisha maandamano yake, kwani wanasema kwamba maandamano hayo huenda yataathiri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Na tutawaombea viongozi wetu, Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, na tutaliombea taifa letu liwe na amani, kwa sababu dua ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anakuwa karibu sana na sisi. Kwa hivyo maombi tutaiombea kwa siku hii 30, kuiombea nchi yetu,
Kwa hivyo ningemwomba mzee wetu Mzee Raila na kiongozi wetu ambaye kwamba ni rais wetu William Ruto wakubaliane, waje pamoja, wazungumze ili waboreshe maisha ya Wakenya.
na tuko tayari kama viongozi wa kidini kuchukua usukani wa kuwa wapatanishi baina ya serikali na upinzani.
Viongozi hawa wana ujumbe kwa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga.
Kenya ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kenya ni kubwa kuliko rais, Kenya ni kubwa kuliko Raila. Wakenya ndio wakubwa kuliko wote, kwa sababu Wakenya ndio wamewaweka hapo. Bila ya Wakenya kungelikuwa hakuna Kenya.
Kwa hivyo wanasema Waswahili, wapiganapo fahari nyasi ndiyo huumia, na kwa hakika raia wanaumia.
Lakini tukilapolitoa pendekezo hili lisieleweke, kuna handshake, ili wazungumze kwa maslaha ya Wakenya. Amuite Mheshimiwa Raila, hebu nisaidie mzee, tutapunguza vipi gharama ya chakula, tutapunguza vipi gharama ya sukari, ya mafuta, ya nini, ya nini. Hii ndio uwiano.
Kutoka kwangu na kwa niaba ya runinga ya Citizen tunawatakieni ndugu zetu Waislamu mfungo na Ramadhani njema wanapoendelea kufunga. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.